Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Na leo ninataka tuangalie jambo ambalo ndio la kwanza pale ambalo linaitwa spiritual restoration ama urejesho wa kiroho. Tukiwa tu katika hiyo maandiko, twende mstari wa 28. Alright, natumai tuko hapo sisi wote, tuweze kusoma pamoja. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mstari wa 29, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Na hiyo ndio somo la leo. So leo tunaingia kwa mambo ya kiroho. Hebu ambia jirani mambo ya kiroho. Kwa sababu lazima tu balance. Tukiongea mambo ya kifedha, mambo ya kichakula, tunarudi tena kiroho. Tuna balance kidogo, kwa sababu balance ikiangukia pande moja Mungu hasikii vizuri. Anataka tuwe watu ambao tuko balanced. Kuna watu ambao wanapenda tu baraka za kimwili peke yake. Wakati mfuko yao uko sawa, wanafurahi sana. Siku hiyo hata watacheka mpaka unaona mwisho wa meno. Na shida ile iko ni kwamba wengine wakipata hiyo baraka wanasahau kuja kanisa. Ama shughuli inawashika, shughuli, pesa inawapatia shughuli. Unakuta hii pesa ni kama inawauma, ni kama hii pesa inawawasha, ni kama hii pesa inawachoma choma, mpaka wanasikia hawezi kukaa kwa ibada ni saa 1:30. So saa zile tunaendelea na ibada, wao wako na huko, wako na huko Kimuka wakinunua mashamba. Na si mbaya kununua mashamba, si ndio? Lakini saa zingine bwana, ni kubalance tu. Ukija hapa tu ufanye ibada yako na uende shughuli yako, utakuwa umefanya vizuri. Kwa hivyo tunajaribu sana tuweze kubalance, kwa maana hata Mungu naye pia anajua kutubalansia. So hapa Mungu anaongea kuhusu urejesho wa kiroho na anaeleza kwamba baada ya ile urejesho wa kawaida, urejesho wa chakula, urejesho wa kifedha, urejesho wa kimali, anasema kuna urejesho ingine ambayo itakuja baadaye. Na hiyo urejesho ni urejesho ya kiroho. Anasema nitatuma roho wangu kwa watu wote wenye mwili, wana wenu wa kiume na wa kike watatabiri. Na anasema kwamba wazee wenu wakilala wataota ndoto, na hata vijana wataona maono. Si Bwana apewe sifa. Yaani hii ni baraka nzuri sana. Yaani Mungu anaahidi kuachilia roho wake kwa watu wake. Kwa maana roho wa Mungu anatupatia mambo mazuri ambayo tutaangalia baadaye. Hebu turuke kidogo tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume kifungu cha 2 mstari wa 14 hapo hivyo tukiteremka mpaka 17. Kuna ile siku tunasema siku ya Pentekote. Kwa kizungu anaita the day of Pentecost. Wakati mitume wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekaa pamoja, kwa maana Yesu aliwaambia kaeni hapo na muombe, mkae hapo mpaka Roho awashukie. So wakiwa wanaendelea na kuomba, Roho akashuka na wakaongea kwa lugha. Lugha gani? Kikuyu. Kikuyu. Kiswahili. Kijaluo. Waliongea hizo lugha zilikuwa hapo. Hata labda waliongea Kikamba wanauliza asi. Inawekwa tu hapo hivyo, inaenda tu hivyo hivyo. So wakati walisikika wakiongea hiyo maneno, walishangaza watu sana. Mpaka watu wakaanza kuulizana, hawa watu wanaongea hizi lugha na hizi lugha ni za huko mbali. Hawa watu ni Wayahudi. Wamejuaje hii mambo ya hii lugha? So kukawa kuna majibizano, wengine wanasema hawa watu wamekunywa pombe, wamelewa.
So Petro akasimama ili aweze kuelezea kile ambacho kilikuwa kinaendelea, akasema hivi: lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Yudea na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, msikilize maneno yangu. Alright? Mstari wa 15, sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii. Nabii nani? Huyu Huyu ndiye alisema, na ni ile tu tumesoma hapo kwa kitabu cha Yoel, akisema baadaye Mungu atatuma Roho wake. Sasa wakati huo ambao hao watu wanaongea kwa lugha, hiyo ahadi ilikuwa imetimia kwamba Roho sasa amemiminwa kwao, na wameomba na wametabiri na wameongea kwa lugha mpaka wakashangaza watu wa Yerusalemu. Na hii kazi ya kuendelea kujazwa inaendelea hata siku ya leo. Wacha niwaambie wapendwa, ni vizuri kujazwa na Roho. Ukijazwa na Roho, maombi itakuwa rahisi. Unajua tunaanza maombi kesho, ama huna habari? Kwani umenyamaza? Unajua kesho tunaanza maombi. Na hii maombi bila Roho inaweza kuwa ngumu saa nyingine. Nakumbuka nilipoenda high school, nilikuwa nimetoka kanisa ambao haikuwa inaongea mambo ya Roho. Na kwa hivyo nikaenda high school na nikafanya makosa mzuri, nikaenda kwa Christian Union. Sasa kwa Christian Union kulikuwa na vijana ambao wamepokea Yesu Kristo na wamejazwa na Roho. Ikifika maombi nasikia tu wanachapa ndimi, wanasakata ndimi. Na mimi huku nimekaukiwa tu kabisa. Ninaomba kwa ile ninajua, ninakuta imeisha yote. Na ninangojea, ninaketi chini, ninasimama, ninaanza kuangalia huko nje, ninaanza kuwaombea wamalize, na ikiisha ninasikia kuna kitu nimekosa. I wish ningekuwa na kile wako nacho. Na nikatamani tu hata mimi nijazwe. Na siku moja tukiwa katika kikundi hicho hicho tu cha maombi, nikasikia nguvu zimenishukia na ni kama imeshika ulimi wangu, na nimeanza kuongea kwa sauti ambayo yes, sio lugha sielewi, na ninajaribu kuifikiria nipate maana yake na sipati. Na vile ninajaribu kuinyamazisha ndio inazidi kutoka. Hey, nikafika mahali nikasema sasa wacha iendelee. Nikaomba kwa lugha. Nikasikia vizuri, nikasema kumbe hawa watu wanasikianga vizuri hivyo. Nikaomba, siku hiyo hawakuningojea mimi, sikuwangojea, ni wao waliningoja. Kwa sababu niliendelea sana. Na kutoka siku hiyo nimempenda sana huyu Roho. Ninampenda sana kwa sababu anafanya maisha ya Ukristo inakuwa rahisi. Anafanya maombi inakuwa rahisi. Anafanya mambo ya kiroho kwa sababu hakuna vitu nyingi atakufanyia, hata kukufunulia mambo. Kwa maana wakati Yoeli anasema, anatabiri, anasema hao vijana wetu wakijazwa na Roho watatabiri. Na kutabiri ni kufanya nini? Kunena maneno ambayo itatukia. So ukijazwa na Roho utachanuliwa. Kuna vitu utajua mapema na utafanya vile inavyostahili. Kuna vitu utafunuliwa na utafanya kile ambacho kinahusiana na hiyo mambo. Lakini mtu ambaye hajajazwa na Roho anakuwa kwa giza, anaoperate kama mwanadamu wa kawaida. Anajua tu kile ambacho mwanadamu wa kawaida anajua. Ile Inooro walisema hiyo ndio anajua. Ile KTN walisema hiyo ndio anajua. Lakini ukiwa na Roho unajua hata August kuna nini kitafanyika. Mungu anakufunulia kama inafaa. Na kwa hivyo inakuwa ni jambo zuri, ni jambo la baraka. Na zaidi ya kujazwa na Roho na kuongea kwa lugha, kuna jambo moja Mungu amenihimiza niongee, na hiyo ni kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu. Tusome tu hiyo Matendo 1 mstari wa 8. Hapo ndio nitaongea nikimalizia. Matendo kifungu cha kwanza mstari wa 8.
Bado inaongea kuhusu Roho Mtakatifu, inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu yule Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hebu ambia rafiki yako nguvu.
Nguvu.
Power.
Power.
Hii dunia tunaishi, unahitaji hiyo kitu inaitwa power. Umewahi sikia watu wako katika hii ulimwengu wa siasa? Wanasiasa wale ufaulu ni wale wako na power, ni wale wako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na tukija katika nyanja pia ya kiroho, ule mtu ambaye ako na nguvu ndiye anafaulu sana. Tuende kwa taaluma ingine yoyote, wale ambao wako na nguvu ndio wanafaulu zaidi ya wale wengine. Na ndio Waswahili wakasema mwenye nguvu mpishe.
Mpishe
Ukipata mtu ako na nguvu kukushinda, usimenyane naye, kwa maana hutamweza. Na kwa hivyo kuna sehemu mbili tunaweza pata nguvu. Nguvu ni mara mbili tu. Kuna nguvu ya shetani na nguvu gani?
ya Mungu.
Ya Mungu.